Anaitwa SODOX 69, uko poa?
Niko poa, vipi bwana?
Mr. CEO.
Huyo
Pole ndugu yangu, naona uko busy sana.
kabisa mwanangu, kabisa kabisa.
Pamoja na ubize tunataka utuambie bana, unajisikiaje leo kuizindua SODOX ndani ya Kahama?
Ndani ya Kahama najisikia furaha sana, ni kitu ambacho nilikuwa nawishi sana nianzie sehemu ambayo nimetokea, umeona?
Okay.
Na kweli Mungu amejalia nimefanikiwa jambo langu kwa asilimia hiyo kubwa ambayo naiona ni kubwa sana kwangu, kwa sababu ku launch branch nyingine ku launch branch nyingine nje ya mkoa ambao umeanzia ni kitu kikubwa sana, unajua.
Okay.
Yeah, na kuleta tena watu wa tofauti tofauti, wasanii tofauti wana show love sana, na ninajisikia respect, yani najisikia raha sana mwanangu. Huwezi amini.
SODOX, umeleta wasanii wengi sana. Kuna mtu anajiuliza SODOX ametumia shilingi ngapi? Unajua maandalizi na kila kitu kimekuwa kikubwa sana. Umetumia shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Oya, nimetumia hela nyingi sana, nimetumia hela nyingi sana. Nyingi sana kutengeneza hapa. Yani nimetumia hela nyingi sana. Oya, siongei sana yani.
Wasanii wamekuja na ndege. Hii idea imekuwaje? Yaani kwani ukaona waje na ndege wasihangaike kwenye makosta na nini, afu ni wengi pia?
Mwanangu, yani huwezi amini mwanangu, imenikosti sana yani, ila kwa sababu ninapenda watu wangu, cause nilikuwa nawapigia, nikiwapigia tu simu wanaitika. Oya, kuna wengine kuna message nyingi za lawama hapo za wasanii wenzangu, wewe wasanii ambao washikaji zangu kwamba umetuacha, umetuacha kwa nini, sijui kwa nini imekuwa hivyo, unaondoka hivi. Lakini kuna watu ambao nilikuwa na text tu hivi oya tunaondoka, tunaondoka. Yani muda huo huo kalivalia njuga hilo jambo. Nikamwambia kuonyesha love bora niwakatie wote ndege ili wajisikie raha na wenyewe, sio unapandisha. Uwezo wa kupandisha basi nilikuwepo, nilikuwa nimeshatengeneza tayari mpaka na mapicha manini kila kitu, lakini nikaona niachane nalo, niwafariji kwa design hii hapo, kwa sababu ni love kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho umekiongeza hapa SODOX kwenye hili duka? Yaani kwa kama umewapendelea kinaona hichi nimeweka za hela nyingi sana afu ni cha tofauti, hamna duka lolote Tanzania.
Oh yeah, ni vitu vingi. Kwanza decoration kwanza.
Hebu tuonyeshe kidogo, tuonyeshe kidogo.
Decoration kidogo, yani decoration tu kwanza.
Jamani, unajua swala la kumsumbua SODOX kwa leo tuachieni sisi.
Niona vitu vingi sana.
Unaona ule umati nje kule? Hebu onyesha ule umati kwanza nje kule. Unaona ule umati nje huo? Unaona huo umati wote? Unaona huo umati huo? Hiyo ndio SODOX sasa hapa Kahama tumeweka rekodi baba.
Kabisa.
Hii ni rekodi mpya haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Angalia nilivyovaa mimi. Angalia kila mtu anasema, yani watu wanamshangaa eti baba kwanza kwa sababu ya gani, sababu gani SODOX 69. Eh bana, Kahama kumeitika. Kahama kumeitika, duka jipya, mambo mapya, tunawakaribisha Komba Geke mche hapa. Tuungane hapa. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda.
Ni hapa.
Unataka lonya nenda sehemu nyingine. Unataka lonya nenda sehemu nyingine. Unataka vitu vizuri njoo hapa. Sisi hatutaki kushindana na mtu.
Okay.
Hatushindani na mtu. SODOX kasema huu mzigo ndio umeingia sasa hivi. Alafu kuna container tatu zinashuka. Container tatu zinashuka kuja Kahama.
Kama tatu.
Container hizi? Sasa hebu niambie, wewe utakushindana na SODOX kweli wewe?
Kwanza hata decoration tusema kuna vitu vingi sana hapa vimemisi vingi sana kwa sababu ya uharaka ile kwamba na nifanye hili jambo. Mafundi bora kinyozi.
Okay.
Bora kinyozi. Mafundi wamenikosti sana yani hapa ni bado yani kama nusu yake ndo nimeifanya.
Okay.
Yani kama hii ni nusu yake nimeifanya.
Nusu yake.
Yani nusu yake.
Hii ni nusu.
SODOX watu wanajua kuna SODOX Dar, kuna SODOX Kahama. Kuna SODOX nyingine hatuijui kwa sehemu nyingine, na tuna plan ya kufungua SODOX nyingine nje ya hapa pia.
Oya, kabla ya hapo, yani kwanza nilikuwa na plan ya kufungua duka sehemu nyingine. Ila nikauliza mwaka juzi, umeona kwamba ni wapi mnatamani nilete branch. Oya, zikatilika Kahama, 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 Kahama.
Nasema.
Nikaangalia kweli watu ambao wana show love sana, wana support sana, wanachukua nguo sana, nikasema ni sehemu gani? Ni Kahama tu.
Okay.
Yeah. Yani sio Kahama tu, yani ambao wameongoza, wanafuata sehemu nyingine tofauti na Kahama, wanakuja sehemu nyingine.
Wameongoza, okay. Okay.
Mimi na kote nitafika inshallah. Mungu akijalia lazima nipasue.
So plani hii ni Tanzania nzima.
Yani hiyo itakuwa endelevu, waendelee tu kunisupport na kuonyesha love juu yangu, hiyo itawafikia. Yani wewe ukitaka nifike sehemu yako, wewe oda sana nguo zitoke huku.
Okay.
Yani ningekuwa na uwezo kwanza Sehemu ya kwanza ya kulunch branch ninge lunch UICA.
Yes.
Wananunua sana mpaka nasema jamani nije nifungue duka ni yeah, kabisa.
Kweli? Sodoxi, tuambie leo usiku kuna party na nini? Watu wakija hapa wanakutana na nini? Yaani kuna mtu kwa mara kwanza anasikia Sodoxi 69, kuna mavazi gani? Wa kiume, wa kike, au wa kiume anapata nini na nini, au wa kike anapata nini na nini hivyo?
Yaani wa kike wa kiume nakaribishwa sana kwa sababu nguo zangu ni unisex. Ni nguo ambazo affordable bei. Yaani nikiongelea nguo kwa ujumla ni nguo ambazo nzuri, zina muonekano. Yaani ni nguo ambayo ukivaa umevaa mwenyewe. Ndio maana unaona wasanii, asilimia kubwa ya wasanii kubwa, niseme karibia, tuseme imebaki kidogo tu 100.
Okay.
Kuna mtu huyu tu mmoja, huyu tu mmoja mmoja akikamilisha tu pap, basi nimekamilisha wote wote,
Nani huyo? Sodoxi imemaliza. Tisha sana. Tuibie siri ni nani wa Sodoxi?
siwezi kuaibia siri, ni huyu tu mmoja.
Moja tu.
Yaani wote ni tunamaliza kwamba wasanii wote ni mzunguko wa wasanii wote. Ingawa hao wasanii sio wapende kupostiwa hivi na hivi na hivi, lakini issue ni hii hapa.
Support sana.
Yep, nakubali sana.
Okay. Sawa. Tuonyeshe sehemu hata moja bana ambapo Sodoxi unapenda. Kuna jinsi pale, kuna viatu, kuna miwani. Wewe unapenda wapi sana?
Yaani mimi napendelea tuseme
Sodox wapeleke pale. Wapeleke kwenye miguu.
napendelea miguu.
Twendeni kwenye miguu. Kusa!
Oh, my brother, my brother, my brother, my brother, big shout out.
Kusa! Kusa, mimi nataka nikuulize swali moja Kusa.
Yeah.
Nataka kuulize swali moja Kusa.
Yeah.
Kati ya wewe na anti, nani aliyemtongoza mwenzie? Yaani nataka kujua.
Tulitongozana. DM kule mambo kwa sawa sawa sawa, nikwambia gani kitambo.
Sema mnajua nini?
Pisi kwa naikubali sana.
Ona, kapo yenu mimi naipenda sana. Mnapendezana, Allah wajalie, Allah wazidishie, wenye husda washinde kwa sababu umeweza.
Mashallah, mashallah. Naam.
Yaani wewe umeweza, wewe ni kidume.
Asante kakangu. Sasa kama umesema aseme nani? Nimeshamaliza.
Tunapozungumzia kidume, wewe kidume. Kusa umeweza.
Asante kaka, imemaliza.
Anti mzuri.
Mtu ana mimba yule.
No, afu mtoto wako mashallah.
Ana tumbo lingine kama
Exclusive hiyo.
Kusa! Eh bwana, jo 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 jo. Eh bwana.
Sodoxi tupeleke kwenye miguu, kituonyeshe miguu kidogo bana.
Sodox, twende kwenye viatu, twende kwenye viatu.
Unaona? Hivi unavyoona? Unaona?
Sababu ndio ugonjwa wangu mkubwa sana kofia. Lakini pia nilishakichafua sana kwenye duka la Msasani. Kwa hiyo huku nimekuja kama kulipea ama kukazia yale maangamizi ambayo nimeandaa tokea jana.
Ushachukua kama ngapi hiyo?
Bwana, nimechukua full kama tatu hivi. Sitaki masiala. Kwa hiyo hapa naangalia tena kofia za ya kumatch katika hizo nguo tatu ambazo nimechukua. Maana nilipata kipu moja tu. Kwa hiyo nilivyoulizia mzigo kule dukani nikamwambia mzigo mwingine umekuja huko. Nikasema nikienda huko nitatisha.
Tuambie uyuniki wa Sodoxi na watu wengine huo.
Kikweli Sodox amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kuwa wa pekee. Na kama unavyojua wasanii mara nyingi huwaga tunapenda kutumia vitu vya pekee au kuwa na vitu vya pekee.
Okay.
So ni mtu mmoja ambaye amekuwa akizingatia sana, ndio maana umeona wasanii wengi wakiwa wanamtumia katika kazi zake. Amekuwa akifanya vizuri kila siku ya Mungu, mavideo mengi akiwa akishoot, ma presenters wengi wakiwa na support au wanasaidiana, medias nyingi. So ni mtu ambaye amejaribu kuja kitofauti na anazidi kuendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Umetisha sana. Hebu niambie umechukua nini ndugu yangu tu?
Ah, okay, kwa Sodoxi. Unyama ni mwingi mpaka napagawa sasa mwisho wa siku. Naweza hebu naomba mfuko wangu.
Hebu mpe mfuko bana.
Mfuko wangu naomba.
Oh, bana tuone.
Nimechukua vitu vya kutosha ila sasa mwisho wa siku napagawa, kuna vitu vingine mpaka anza kuleta tamaa tena.
Sio kupagawa. Tokea kule kafanya fujo. Kaja kule anachanganyikiwa kwa blaza kama hajajipata hivi ana mapepe.
Toka nipo Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam niliplan kabisa naenda kwa Sodoxi nachukua tu nguo chache. Nimefika pale nikamaliza kama sio laki.